Asalamu alaikum mtazamaji wa TFF TV live moja kwa moja kutokea hapa katika uwanja mkubwa kabisa wa Lake Tanganyika. Tunakualika siku nyingine, mara nyingine kwa ajili ya kuyafahamu yale ambayo yanaendelea katika mechi za mwisho hatua ya makundi kabla ya kuelekea nusu fainali siku ya Jumapili, ambapo leo kuna mechi baina ya Muheza United ya Tanga dhidi ya Nyamongo ya Mara, na tayari timu zote ziko dimbani pale kama ambavyo unafahamu. Leo na msiba mzito kabisa kwa kuondokewa na aliyewahi kuwa rais mstaafu Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo kutakuwepo na muda wa dakika moja kwa ajili ya maombolezo, na leo bendera zote zinapepea nusu mlingoti. Yote ni katika kuhakikisha kwamba agizo na taarifa matamko lilotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli linazingatiwa. Kabla ya wakati naam, hiyo ni morning ile kuona namna gani watu wanatoa. Imekamilika hiyo dakika moja ya utulivu kuashiria maombolezo ya kitaifa ya aliyewahi kuwa rais wa awamu ile ya tatu Benjamin William Mkapa ambaye ametutoka usiku wa kuamkia leo na maombolezo ya siku 7. Nikutajia lineup ya timu zote mbili, nikianza na Muheza United. Jumbe Musa yuko golini
Namalizia hiyo.
kisaidiwa na Ramadhani Nyago, Shabani Ramadhani nambari 3, nambari 4 Thomas Kabasa, nambari 5 ni Idi Kinyonga, nambari 6 Abduli Mashaka, nambari 7 ni Juma Mkabala, nambari 8 Ashim Maulid, 9 Chelango Athumani na 10 Ramadhani Kasimu, wakati 11 ni Manuel Haule. Benchini yupo John Kefa, Kondo Kondo, Hussein Ali, Abbas Nzia Jose, Ramadhani Duka, Ramadhani Kasim na Isa Nasor. Kocha wao mkuu ni Kasim Saif. Wakati kwa upande wa Nyamongo golini yuko Hassan Robert, Elia Samson, Bernard James, Patrick Petro, Elia Yohana, Emmanuel Atenasi, Painathel Yusuf, Edison Mturi, Daniel Richard, Yohana Shija na David Nyaucho.
Benchini yupo Fred Sululu, Rajab Lugembe, Bernard Maranja, Shaban Yasin wanaunda benchi lile. Mwamuzi wa mtanange ni Kesbet Nzigula kutokea Mwanza akisaidiwa na Mary Selemani kutokea Pwani, wakati mwamuzi na assistant nambari 2 ni Asen Yusuf akitokea Kigoma. Mwamuzi nambari 4 ni Esther Adabet ama fourth official kutokea Singida. Salma Mdaira akiwa match commissioner katika mchezo huu akitokea Kilimanjaro. Sud Abdi kutokea Arusha akiwa ni referee assessor. Media officer ni Jimmy Mushi akihakikisha mambo yote yanakwenda kwa uzuri kabisa. Mimi ninaye kusimulia matangazo haya naitwa Juma Ayo, moja kwa moja, na hii ni TFF TV. Waliovaa jezi za blue vijana wa Muheza kutokea Tanga, wakati waliovaa hiyo orange iliyokolea kabisa, hii ni pinki, bila shaka pinki orange fulani hivi yenye michirizi ya njano mabegani, ni vijana wa Nyamongo. Wanakamilisha ratiba timu hizi hawana nafasi ya kusonga mbele kwenye mashindano. Kila mmoja sasa hapa anachotafuta ni kwamba nisirudi Tanga kule, sina chochote. Mwingine anasema jamani, Tarime huko Mara mbali, sirudi huko. Nafasi sasa kwa Muheza, mtu anaanguka mwenyewe pale, anachukua sasa Bernard James, jezi nambari 13, anacheza kule pembeni ni David Nyaucho. Mpira unatoka nje, unakuwa ni wa kurushwa. Wamesharusha Muheza vizuri kabisa. Ramadhani Nyago pembeni, Shaban Ramadhan cheza kule juu, Juma Mkabala anapoteza, anachukua vijana wa Nyamongo sasa. Patrick Petro pembeni sasa kule kumtafuta jezi nambari 15 Bernardo James. Bernardo anamwekea pale Patrick Petro. Patrick Petro kwako Bernardo tena. Bernardo, Patrick Nyaucho, Patrick cheza kule kumtafuta Yohana Shija. Mpira unatulizwa sasa, anachukua jezi nambari 10 Chelango Athmani. Chelango kwake Shaban Nyago. Wanakwenda Muheza, Shaban Nyago anajaza kule mpira mrefu unakataliwa kule na Bernardo James. Wanakwenda sasa vijana wa Nyamongo, cheza kule chini sasa Shaban Ramadhan. Shaban Ramadhan anauwai ule mpira unakuwa mwingi, unakuwa wa kurushwa kuelekezwa langoni mwa vijana wa Muheza ya kule Tanga. Rusha kwa uzuri kumtafuta jezi nambari 10 Emmanuel Atanasi anakataa. Wanachukua vijana bado wanao Thomas Kabasa, wanakwenda Muheza, cheza pasi moja mujarabu kule, lakini mpira unakataliwa kwa uzuri na Patrick Petro. Kasim Maulid katikati mwa uwanja pale, Thomas Kabasa, Thomas Kabasa, Juma Mkabala, cheza pasi pale, wanakwenda vijana wa Muheza, mtu amepita kule, weka kule pasi, anakwenda sasa jezi nambari 13, piga shuti kule, mpira unakatika yule jezi nambari 19 Ramadhan Kasimu yule. Baadaye saa 10 kutapigwa mchezo mwingine, Nyika watakuwa hapo kichuana pia katika huu uwanja. Cheza kule pembeni, mpira hujatoka, wanapotea, wanachukua vijana wa Nyamongo. Pasi imepigwa kule pembeni kumtafuta Bernardo James. Bernardo kaweka pasi ndefu, mpira umekatika mpaka kwa goalkeeper Jumbe Musa. Leo Jumbe Musa kaanza pahala pa John Kefa. Hii inaashiria kwamba Kila mmoja aonje bwana, wote tulikuja basi tusirudi kwamba ukucheza kabisa. Wanakwenda vijana wa Nyamongo sasa. Patrick Petro, mpira unatolewa nje na jezi nambari 10 Chelango Athmani, unakuwa wa kurushwa. Anakwenda kurusha Bernardo James, karusha kwa John, kwa Shija. Shija Yohana. Shija anacheza mpira mrefu kule, mpira unakatika na nyaka kwa uzuri kabisa. Jumbe Musa anaudundisha, weka chini, wingi ya kushoto kule, upande wa kushoto kule Patrick Petro, Thomas Kabasa. Emmanuel Aule amerejesha katikati mwa uwanja Thomas Kabasa. Kabasa kwake Idi Kinyonga. Idi Kinyonga ni nahodha. Pembeni wanasogea vijana wa Muheza. Shaban Ramadhan. Shaban Ramadhan kwake jezi nambari 19 Ramadhan Kasim. Ramadhan Kasim anakwenda sasa kule Emmanuel Aule. Emmanuel Aule wanapoteza, anachukua sasa Muheza. Mtu kashapoteza na yeye. Elia Yohana amepoteza ule mpira, kama amechukua tena. Wanakwenda vijana wa Nyamongo, lakini anafika Kinyonga pale, Idi anakataa. Wanakwenda vijana wa Muheza sasa. Hashim Maulid poteza pasi. Hassan Robert ana nyaka ule mpira, cheza mpira chini kule katikati mwa kiwanja pale. Wamepoteza nao Nyamongo. Cheza kule jezi nambari 15 Bernardo. Bernardo anakwenda kule nahodha, na yeye anatoa pasi kule kidogo, mpira umponyoke. Yule ni Ramadhan Kasim. Katikati wanakwenda sasa vijana hawa wa Nyamongo. Anaumiliki kidogo jezi nambari 10 Emmanuel Atanasi pembeni kule kumtafuta Bernardo. Bernardo James kapiga chenga, ngome imekubali pembeni sasa kule kumtafuta Elia Samson. Elia Samson pasi mkaa na kwa ni goal kick. Goal kick. Kwa haraka haraka kule pembeni sasa katikati mwa kiwanja pale Juma Mkabala wanakwenda sasa vijana wa Muheza. Cheza kule pembeni sasa, nafasi hiyo kwa jezi nambari 19 yule Ramadhani Kasim, mpira unakuwa mwingi, unakuwa goal kick. Wameanza sasa Nyamongo. Bernardo James anacheza mpira mrefu kule, mpira unakatika. Mchezo wa mapema kabisa. Cheza pasi kule, ngome inakataa, anachukua sasa nahodha Emmanuel Atanasi, kapoteza katikati mwa kiwanja kule kwake, cheza kule mpira mrefu. Nahodha ni Emmanuel Atanasi kwa upande wa Nyamongo, wakati kwa upande wa timu ni Abdul Mashaka kwa upande wa Muheza. Kapiga chinga jezi nambari 11 sasa Yohana Shija kwake Atanasi, weka pale katikati, mpira umeshatoka unakuwa wa kurushwa. Timu zote zinakamilisha ratiba michuano ya ligi ya mabingwa RCL kwa mwaka 2019 mwaka 2020. Rusha kwa uzuri kabisa, mpira unatolewa nje, unakuwa wa kurushwa. Anakwenda kurusha jezi nambari 2 mgongoni Ramadhan Nyago. Ramadhan Nyago anarusha kule mpira, anakataa kwa uzuri kabisa. Elia Yohana, mpira umepoa Lakini wanakwenda Muheza. Mtu atakapopigwa goli hapa tutaona keshkesh. Jezi nambari 5 apiga pasi Mujarab Elia Yohana. Elia leo ameanza, mechi iliyopita aliingia sub. Anapita sasa kwenda kujaza kule Nyago. Chaza Majaro kule, mpira unatoka nje, goal kick. Dakika ya 10, dakika ya 10 ya mchezo, bila bila. Arsene Robert, Elia Samson, Bernardo James, mpira wa kurushwa. Elia Samson rusha kwake Painathel Yusuf. Elia Samson cheza pembeni sasa kule David Nyaucho cheza cross Mujarab, nafasi hiyo kwa Yohana, weka rudisha kule kumtafuta Elia Samson. Nyamongo hao wanapiga pasi Mujarab, offside, amekwisha kuotea pale. Daniel Richard cheza pembeni kwa haraka haraka kule sasa. Shaban Ramadhan, mpira unatoka nje na kwa kurushwa. Chenga maridadi anajaza kule ndani sasa. Nyamongo anatafuta bao pale, ngoma inakatika, mpira unakuwa wa kurushwa kuelekezwa Nyamongo. Anakwenda kurusha, anaambiwa bwana mpira urushwe kuelekezwa Nyamongo, anauacha ule mpira, anakwenda kurusha sasa. Shaban Ramadhan rusha kwa kerezi nambari 7 kule Emmanuel Laule, Emmanuel Laule, lakini wamechukua Nyamongo na wao wanapoteza, lakini wanauwai jezi nambari 9 mgongoni Painathel Yusuf. Paina anacheza mpira mrefu kule offside. Mpangilio ule wa nani aende nani abaki kidogo unawapa changamoto vijana hawa wa Nyamongo. Haraka haraka wameanza katikati mwa kiwanja pale. Kasim Maulid pembeni kwake Idi Kinyonga, pasi Mujarab, mpira unapotea, anauwai jezi nambari 10 sasa Chelangwa Athman, pasi yake inakatika, unatoka nje na kwa kurushwa, unakwenda kurushwa kuelekezwa Nyamongo. Nyamongo anakwenda kurusha, amesharusha tayari. Elia Samson, Elia anafanya madhambi pale, mpira uwekwe kuelekezwa, pigwa chenga maridadi kabisa. Mwanamume anazunguka pale katikati mwa dimba Ramadhan. Elia Samson, Elia anafanya madhambi pale, mpira uwekwe kuelekezwa, pigwa chenga maridadi kabisa. Mwanamume anazunguka pale katikati mwa dimba Ramadhan. Elia Samson, Elia anafanya madhambi pale, mpira uwekwe kuelekezwa, pigwa chenga maridadi kabisa. Mwanamume anazunguka pale katikati mwa dimba Ramadhan. Elia Samson, Elia anafanya madhambi pale, mpira uwekwe kuelekezwa, pigwa chenga maridadi kabisa. Mwanamume anazunguka pale katikati mwa dimba Ramadhan. Elia Samson, Elia anafanya madhambi pale, mpira uwekwe kuelekezwa, pigwa chenga maridadi kabisa. Mwanamume anazunguka pale katikati mwa dimba Ramadhan. Elia Samson, Elia anafanya madhambi pale, mpira uwekwe kuelekezwa, pigwa chenga maridadi kabisa. Mwanamume anazunguka pale katikati mwa dimba Ramadhan. Elia Samson, Elia anafanya madhambi pale, mpira uwekwe kuelekezwa, pigwa chenga maridadi kabisa. Mwanamume anazunguka pale katikati mwa dimba Ramadhan. Elia Samson, Elia Nahodha Emmanuel Atanasi wanapata mpira wa ikabu na mwamuzi anaelekezwa mpira upigwe kuelekezwa Muheza United. Cheza mpira mrefu kule ndani, goal kick. Alicheza kule. Dakika ya 17 ya mchezo, bila bila mpaka hivi sasa, si Nyamongo wala Muheza. Ligi ya mabingwa mikoa, uwanja ni Lake Tanganyika Kigoma. Timu 8 ziko hapa kuchuana, na hapana shaka baada ya mechi ya leo timu zingine 4 zinakusanya mizigo kuondoka na timu 4 zinabaki katika mashindano haya, ambapo nusu fainali itaanza kurindima siku ya Jumapili hapa. Nusu fainali itaanza kurindima Jumapili hapa. Cheza mpira mrefu kule, wanakwenda cheza pasi moja, Mujaraba anaingia kule, lakini mpira unakatika. Jukwaa kuu akifuatilia mwalimu Sud Abdi akifuatilia kwa ukaribu kabisa, akiwa anaandika ripoti zake mbalimbali, akiwapa maksi waamuzi wale kutokana na kile ambacho yeye anakifuatilia kwa ukaribu hapa. Lakini pia Salma naye akiwa anafuatilia, Salma Mdaira kutokea kule Kilimanjaro, na yeye anafuatilia kwa uzuri kabisa mashindano haya kama match commissioner wa mtanange huu. Wageni wengine Rieti huyo wazee wa protocol akifuatilia kwa ukaribu, wasimamizi wale, lakini pia unamuona Rose Msamila, wote wakiwa wanapiga zao story pale, Baraka Kizuguto pamoja na Kasim, wote hao wako pamoja wakiwa wanashauriana mawili matatu katika kuhakikisha mtanange unakwenda kwa uzuri kabisa. Jukwaa hilo limesheheni maafisa mbalimbali kutoka ndani ya shirikisho la soka la Tanzania TFF. Nafasi mpira unaendelea, dakika ya 19 sasa amechomoka Nyaucho David. David Nyaucho anakwenda, Yohana Shija cheza kule kona. Yohana Shija anajaza kona ndani kule, anaruka mtu kule, anakosekana mtu, goal kick. Aliruka vizuri kabisa, kinaambia ni goal kick. Wameanza kwa haraka haraka. Abdul Mashaka kwake Jumbe Musa. Jumbe Musa anapiga ndose ile inakataa. Mwamuzi anasema tucheze mpira, anachukua sasa Nyamongo, anamiliki katikati mwa dimba Patrick Petro. Elia Samson anajaza majaro kule, lakini anakataa. Idi Kinyonga, wanaondoka tena. Pasi vizuri Elia, pigwa chenga maridadi kwelikweli, jezi nambari 8 mgongoni yule Juma Mkabala. Cheza pembeni sasa Emmanuel Haule. Emmanuel Haule kwenda offside. Dakika ya 21 kipindi cha kwanza ligi ya mabingwa mikoa, bingwa anatafutwa hapa. Timu mbili zitakazofuzu katika hatua ya nusu fainali zitakuwa zimejihakikishia moja kwa moja kwenda katika ligi daraja la pili msimu ujao. Anaruka kule Nyamongo, wanaonekana kumiliki mpira lakini mashambulizi ni hafifu sana. Anawahi kule jezi nambari 14 Edson Mturi, anarejesha kwake Robert Alsin. Mturi tena cheza mpira mrefu kule mbele sasa, anakataa kwa uzuri kabisa lakini anaumiliki bado. Yohana Shija, mtu kapita, kawekewa pasi nyingine imekaa, wanakwenda bado. Shija weka kule pasi ili ataukuta kweli, kaanguka kule, mpira unakuwa ni wa kurushwa. Pasi ilikuwa na nguvu ile.
Yohana kule kapoteza pasi ile, lakini anafika kwa uzuri kabisa. Ramadhani Nyago anatoa mpira na kwenda sasa jezi nambari 19 Ramadhani Kasim anafika. Edson Mturi kapiga kichwa maridadi, vichwa ndo vinatembea pale. Shija cheza kule, wamepoteza, anachukua Muheza sasa. Mpira unapigwa mrefu mpaka kwa goalkeeper kule Jumbe Musa, katikati mwa kiwanja Jumbe Musa. Kabasa cheza mpira Abdul Mashaka, wanakwenda kule. Abdul Mashaka ametoa mpira nje na kwa kurushwa kuelekezwa Muheza, anarusha kwa haraka haraka Shija Yohana kaunao mwenye sema nimeona. Idi cheza mpira mrefu kule ndani, lakini anakataa tena pale. Edson Yohana yuko pale. Emmanuel Atanasi, Emmanuel Atanasi anapiga chenga, anarejesha kwake Patrick Petro, kacheza kule pembeni kwake Elia, Elia Samson, mpira unakuwa mwingi, unakuwa wa kurushwa. Cheza kwa haraka haraka Yohana, pasi rejesha pasi chini kule, weka tena kwake Edison Mturi. Daniel Richard kwake goalkeeper Hassan Robert, pembeni sasa kwake Elia. Nyamongo wanapanga mashambulizi vizuri, lakini hawaendi mbele. Elia anarejesha kwake Patrick, cheza kule sasa, anataka kupoteza, cheza kule mpira mrefu, jezi nambari 15 Bernardo, weka kule pembeni kumtafuta David Nyaucho, mpira unakatika, unatoka nje, unakuwa wa kurushwa. Muheza nao miliki unapotea. Chukua jezi nambari 5 Elia, Elia Nyaucho, cheza kule mpira mrefu sasa, anakwenda kule Elia, Elia, Elia Samson, jaza majaro kule, mpira unakatika, piga shuti moja mkaa kule, kipa na unyaka Jumbe Musa. Upepo umekuwa mwingi, Jumbe Musa anapiga kule, achukua sasa vijana wa Muheza. Muheza jezi nambari 2 sasa, Ramadhani Nyago wamepoteza. Jezi nambari 15 anacheza kule mpira mrefu, Bernardo James. Elia Kinyonga anacheza kule, lakini anafika kwa uzuri Asen Robert. Asen Robert kashaanza pembeni, cheza kule mpira mrefu sasa kumtafuta Elia Yohana, mtu kaanguka pale, anaweka chini kule kona. Elia Kinyonga aliteleza pale, kwa nafasi kwa Nyamongo kupata goli pale. Anakwenda kucheza jezi nambari 11 Yohana Shija. Yohana Shija. Sikiliza, tazama hiyo mtazamaji wa TFF TV, tuko live. Jaza ndani kule, goal kick. Watu wanatafuta kwenda ligi daraja la pili. Cheza kule Idi Kinyonga kwa jezi nambari 7 Emmanuel Aule, wa kule jezi nambari 12 Nahodha Abdul Mashaka, weka kifuani maridadi kwelikweli, lakini kaupoteza na yeye amepoteza. Elia anakwenda, wanakwenda Nyaucho sasa. David Nyaucho anapotea, Jezi nambari 9 na umiliki kule Penathel Yusuf, cheza kule pembeni kwa kutafuta jezi nambari 15 Bernardo, wekwa kule, mpira umeitika offside. Jezi nambari 18 kwa ananyemelea pale. Elia Kinyonga cheza mpira mrefu kule, Edison Mturi anakataa. Elia Samson anapiga chenga maridadi. Painathel Yusuf amepoteza. Cheza sasa pembeni, mpira unatoka nje na kwa kurusha. Kwenye kundi hili timu ambazo zimeshafuzu tayari ni Tandahimba pamoja na Kurugenzi kutokea Simiyu. Nafasi hiyo anacheza kule Idi Kinyonga. Kwenye kundi hili Tandahimba wamefuzu pamoja na Kurugenzi kutokea kule Simiyu, wakati kundi A wenyeji Kibondo wakifuzu wao pamoja na Tunduru Korosho hapo jana. Kwa hiyo hapana shaka sasa anasubiriwa mshindi wa kwanza kutoka hapa na mshindi wa pili kutokea hapa, ambapo mshindi wa kwanza hapa atakutana na mshindi wa pili wa kundi A. Na kundi A mshindi wa pili atakutana, mshindi wa kwanza atakutana na mshindi wa pili wa kundi B. Kwa mahesabu yangu ya haraka haraka, vijana wa Tunduru wanalingana na vijana. Haya, anakwenda sasa jezi nambari 19, nafasi hiyo kwa Muheza. Cheza mpira mrefu kule, nafasi mtu anafunga kosa nafasi ya wazi pale, jezi nambari 10 Chelango Athumani, yeye na wavu pale anashindwa kuweka mzigo kimiani pale. Watandaimba watakuwa wanalingana pengine kila kitu, magoli ya kufunga na kufungwa na vijana wa Tunduru Korosho. Hapo kitakachoangaliwa labda ni herufi sasa, kama watakuwa wamelingana kila kitu. Cooling down wakati wake ama water break, pate maji kidogo kama ilivyo kawaida. Hao ni waamuzi ambao wanachezesha mashindano haya. Kidogo wanapeana mawasiliano, wanaambizana vipi bwana ligi unaonaje? Waamuzi hao ambao wako kwa ajili ya mashindano haya, wachache pia ambao wamejitokeza, lakini hiyo ni timu ya Nyamongo wakiwa wanapata pale, wanapata maji kidogo na maelekezo ya walimu wao, vipi bwana pale natakiwa mfanye timing. Waamuzi hao Adabet Esther kutoka Singida na mwanadada Salma na mwanadada Mary Selemani, nao wanasalimiana pale. Kule kama unavyotazama ni vijana wa Muheza, bado mwalimu wao hajakata tamaa. Kasim Saif anaelekeza, bwana wewe nafasi ile unashindwaje kufunga? Mwalimu Saif hapana shaka atakuwa mwalimu mfupi kwenye mashindano haya kuliko walimu wote, lakini anatoa maelekezo pale wachezaji pamoja na urefu wao wachezaji, lakini wanamuelewa. Ball boys nao wako tayari kabisa, akiwa wanahakikisha mambo yote yanakwenda kwa uzuri katika uwanja huu wa Lake Tanganyika. Timu zinarejea dimbani hivi sasa kwa ajili ya kuendeleza dakika takribani 15 zilizosalia. Chilango acheza kule mpira mrefu, Edison Mturi anaruka, kipa anamwambia niachie, Anakubali pale, anachukua Hassan Robert. Hassan Robert na historia chezea timu ya Biashara ya Musoma kabla ya kuondoka ndani ya timu hiyo. Wanachukua sasa, mweka pale mguu jezi nambari 8 mgongoni yule Juma Mkabala, wakati anataka kupita pale Manuel Atanasi akakumbana na chuma kile. Cheza mpira mrefu sasa na kuna jezi nambari 13 David Nyaucho. David Nyaucho kamwacha mtu na piga ndani kule, hakuna mtu. Wanakataa Juma Kinyonga, cheza tena mpira mwingine unakatika kule na kwa goal kika kule. Elia Samson anakataa kwake jezi nambari 5 Elia Samson yuko chini, mtu anavalishwa kanzu kule, ngome inaitika. Wanakwenda sasa, hamisha kule, mpira unaondoka sasa, mtu yuko chini, yuko chini Elia, yuko chini Elia Samson, yuko chini Elia Samson. Cuthbert Zingula ambia hii inakuwa dropping ball. Tanange unaendelea. Yohana anacheza kule mpira mrefu sasa kumtafuta jezi nambari 9 mgongoni Yusufu Painathel, jaza majaro kule, lakini anakataa Eid Kinyonga. Eid Kinyonga naye kaupoteza, piga shuti moja kule, hamna mtu anafika tena pale. Nyaucho, Nyaucho David cheza mpira mrefu ndani kule, anakosekana mtu, anacheza Thomas Kabasa anaokoa, cheza mpira mrefu sasa, weka kifuani maridadi kweli kweli, cheza pasi sasa, anakwenda kule jezi nambari 7, lakini anakataa kabisa Asen Robert. Tandaimba hao, Tandaimba wanaingia kwa ajili ya mchezo wao wa saa 10 dhidi ya Kurugenzi. Anacheza, mchezo unaendelea, cheza ndani kule kwa jezi nambari 10 Chelangwa Kasim Athman, pembeni kule sasa kumtafuta Emmanuel Haule. Emmanuel Haule, Emmanuel Haule anakwenda kule, lakini anakuwa amekwisha cheza mpira mrefu. Ramadhan Nyago Nyamongo katikati pale, jezi nambari 15 Bernardo James yuko chini pale, jezi nambari 9 Painathel Yusuf yuko chini, jezi nambari 9. Huyo ni rais wa shirikisho la kabumbu nchini Tanzania TFF Wallace John Karia akiwa na Saidi Tuli amefika hivi sasa kwa ajili ya kufuatilia mashindano haya ya RCL moja kwa moja akitokea jijini Dar es Salaam. Anafuatilia kujua yanaendelea. Cheza mpira mrefu kule kuelekezwa langoni, lakini offside kwisha kuotea. Jezi nambari 12 anacheza kule Abdul Mashaka. Abdul Mashaka akacheza katikati mwa kiwanja Juma Mkabala. Wanakwenda sasa jezi nambari 10, cheza mpira mrefu kule kumtafuta Emmanuel Haule. Emmanuel Haule piga chenga Emmanuel Haule. Wanakwenda sasa vijana wa Muheza, shuti shuti nje kabisa, goal kick. Dakika 38 ya mchezo, dakika 38 ya mchezo, kipindi cha kwanza. Hii ni TFF TV bila bila mpaka hivi sasa. Cheza mpira mrefu Mturi Edison kwake Hassan Robert, rejesha kwake Mturi Edison, cheza kule pasi vizuri kabisa na kwenda jezi nambari 15 David Yohana Shija, cheza kule, hakuna mtu, cheza mpira mrefu, anarejesha kwa goalkeeper wake Robert Asin. Asin cheza mpira mrefu, jezi nambari 15 kule, ameangushwa pale chini. Edison Mturi, goal kick. Goal kick kwa haraka haraka kule, Jumbe Musa katikati mwa kiwanja, jezi nambari 2 Ramadhan Nyago, Chelangu Athmani Kabasa, chezo pale katikati, wanakwenda lakini anafika kule bado mpira hujatoka, wanakwenda cheza mpira mrefu sasa, anakwenda jezi nambari 5 kule, mtu kaachwa, lakini anafika anaotoa ule mpira nje. Patrick Petro cheza kule chini, anakataa Elia Samson. Elia Samson pembeni sasa kumtafuta kule Painathel Yusuf, anajaza kule nafasi ile, bado Nyamongo anaingia, cheza shuti moja, goal kick. Alicheza jezi nambari 11 kule Yohana Shija, mpira ukatoka nje. Cheza kule, Mturi anamtulizia mtu, cheza katikati mwa kiwanja sasa, Kashi Maulid, Kashi Maulid, Ramadhani Nyago, goal kick, anaweka chini. Asen Robert kipa wa Nyamongo katoa pasi kule kwa Edison Mturi. Edison Mturi kacheza mpira mrefu kule, mpira umekatika, anachukua jezi nambari 8 Juma Kabasa. Juma, mpira unatokea nje, anakwenda kurusha jezi nambari 6 Elia Samson. Elia Samson amerusha kwa uzuri kabisa kwake Painathel Yusuf. Wamechukua sasa Muheza katikati mwa kiwanja, pasi inapigwa pukule, anakataa kwa uzuri jezi nambari 4 yule Patrick Petro. Milango bado ni migumu, si Muheza wala Nyamongo, na timu zote hazina nafasi. Dakika ikiwa ni 42, timu zote hazina nafasi mtazamaji kwenda popote. Jezi nambari 7 kule Emmanuel Aule nyaka kwa uzuri kabisa Asin Robert ambaye na yeye bila ajiza anacheza mpira mrefu kule mbele, kwa anavutana pale. Wallace Karia akizungumza na Bukuku ambaye ni msimamizi wa kituo hapa, akielekezana mawili matatu juu ya mpira hapa.
Rais amewasili hivi leo kufuatilia yale ambayo yatakuwa yanajiri katika dimba hili la Lake Tanganyika. Anaweka mpira chini pale Pineapple, mtu kaguswa pale, mwamuzi anasema umefanya madhambi, mpira upigwe. Hao ni mashabiki ambao wamefika hapa, wamekaa juu kweli kweli kule, wanafuatilia kwa uzuri kabisa mtanange huu, pamoja na kuwepo na kuna jua hapa, lakini wanasema enjoy soka, wana enjoy soka wote hapa. Pigwa kule, mpira unakuwa mwingi, unatoka nje, unakuwa ni kona. TFF TV. Hao nao ni baadhi ya mashabiki wachache wamekaa, kuna kimvuli pale, wanafuatilia kona hiyo, takusimulia. Wanafuatilia kwa ajili ya kujua yanaendelea, yanayojiri katika uwanja huu. Amesharuka kwa uzuri goalkeeper Jumbe Musa, dakika ya 44 ya mchezo. Cheza kule Edison Mturi kakanyaga, anakwenda Mturi kaweka kule, cheza mpira mrefu kule kumtafuta Yohana Shija, anatoa nje Jumbe Musa. Dakika zinaongezwa mbili, mtazamaji, dakika zinaongezwa mbili, wanakwenda Nyamongo kule, dakika zimeongezwa mbili. Juma Kabala cheza kule, cheza nambari 10 kule, Chelango Athmani, mtu amevutwa pale, jezi nambari 10 Chelango Athmani. Naam, kocha huyo. Na unavyotazama mtazamaji, bendera zile zikiwa zinapepea nusu mlingoti, bendera ya shirikisho la soka, bendera ya taifa na ile bendera fair play, be fair iko pale. Kwa nini bendera zinapepea nusu mlingoti? Taifa likiwa limekumbwa na msiba mzito wa aliyewahi kuwa rais wa awamu ile ya tatu Benjamin William Mkapa ambaye amefariki usiku wa kuamkia leo. Maombolezo ya siku 7 na maombolezo yameanza hivi leo. Wakati wowote mpira utakuwa ni mapumziko. Wakati wote mpira utakuwa ni mapumziko. Bado milango ni migumu, si kwa Nyamongo wala si kwa Muheza, si Muheza wala si Nyamongo ambaye amepata bao mpaka hivi sasa. Anakwenda kurusha Ramadhani Nyago, anarusha kule Kabasa Nyago, jaza ndani kule, nyaka kabisa kule Robert. Mpira ni mapumziko, dakika 45 za kwanza zimekamilika. Mapumziko dakika 45 za kwanza zimekamilika, ambapo timu ya Nyamongo wakitoka bila kupata chochote na vijana hawa wa Muheza nao wanatoka bila kupata chochote. Tutarejea hapa dakika 45 za kipindi cha pili, waamuzi hao wakiwa wanatoka dakika 45 za kwanza. Tutarejea kipindi cha pili kwa ajili ya kuyafahamu yale ambayo yatakuwa yanaendelea katika uwanja huu wa Lake Tanganyika, hizi timu zote zikiwa zinakamilisha ratiba. Mimi naitwa Juma Ayo. Tukapumzike, tutakaporudi basi tutajua kitakachojiri, nani atakuwa mbabe katika mchezo huu, moja kwa moja kutokea hapa, na hii ni TFF TV.
Muomba radhi kwa kuchelewa kidogo, lakini hapana shaka mambo yako vizuri hivi sasa. Mechi bado milango ni migumu, si vijana wa Nyamongo wala vijana wa Muheza. Anakwenda sasa vijana wa Nyamongo wanakwenda jezi nambari 13, lakini anapotea pale David Nyaucho, bado nao jezi nambari 11 Shija. Cheza mpira mrefu ndani kule, offside. Cheza kule mpira mrefu, wanakwenda sasa vijana wa Muheza, lakini wamechukua pale jezi nambari 4 mgongoni Petro Patrick anaotoa mpira nje, bado mpira hujatoka, anafika nahodha Abdul Mashaka, cheza mpira mrefu lakini anakataa kwa uzuri kabisa Thomas pale. Wanakwenda tena kwa mara nyingine, lakini anafika kwa uzuri goalkeeper yule Arsene Robert. Pasi Muru amepigwa sasa, lakini anapotea. Pasi Mujarab katikati kumtafuta Thomas Kabasa. Juma Kinyonga, Juma kuwekwa vizuri kabisa, wanakwenda vijana hawa. Ramadhani Kasim, jezi nambari 5 yule Kasim Maulid, kwake Ramadhani Nyango, cheza ndani kule. Sasa mtu kapigwa pale, pasi ya haraka, anakwenda sasa vijana hawa wa Nyamongo, lakini anafika kuzuri Kabasa, anaokoa pale. Mpira umekuwa wavuta ni kuvute, hakuna anayehitaji kutoka hapa bila kupata matokeo. Anakwenda kurusha Shaban Ramadhan, cheza kule, anakataa. Juma Mkabala, wanakwenda sasa hivi Chelango Athmani. Edson Mturi cheza mpira mrefu sasa, anakataa maridadi kabisa Abdul Mashaka. Idi Kinyonga ameupoteza, wanachukua sasa vijana wa Nyamongo. Bedano James katikati mwa kiwanja kwake Yohana Shija, rejesha kule kwake Patrick Petro, piga chenga maridadi, wanakwenda sasa Nyamongo, wanakwenda mtu kaachwa pale, mpira unatoka nje. Elia Yohana kataa kwa uzuri kabisa, jezi nambari 6 na umiliki kwa maridadi kabisa Elia Samson, cheza mpira mrefu sasa, anakwenda Daudi Nyaucho. Nyaucho na mtu kule, lakini anafika jezi nambari 6 Thomas Kabasa anacheza. Wanakwenda sasa Muheza, pasi imepigwa kule, anakwenda jezi nambari 7 sasa yule Emmanuel Aule anatambarika kule, Emmanuel Aule, Emmanuel Aule, Emmanuel Aule, Emmanuel anatenga sasa, jezi nambari 5 anachelewa pale, Kasim Maulid.
Mtu kazunguka kwa uzuri kabisa, nahodha yule Emmanuel Atanasi. Emmanuel Atanasi pembeni kule, Thomas Kabasa ananyaka maridadi kabisa kwa haraka haraka kule pembeni, Ramadhani Nyago. Ramadhani Nyago anakataa, anakwenda sasa vijana wa Muheza. Nahodha kafika pale Abdul Mashaka. Abdul Mashaka anacheza mpira, bado wameumiliki vijana wa Muheza. Jezi nambari 8 Juma Mkabara. Juma Mkabara cheza kule kumtafuta jezi nambari 10 Chelango Athmani, hata ukuta kweli, mpira unakuwa mwingi, unakuwa goal kick. Piga pasi kwa haraka haraka sasa, wanakwenda vijana hawa wa Nyamongo, wamepoteza sasa jezi nambari 24, wanaondoka sasa. Shaban Ramadhan ingiza kule. Timu zote zinacheza vizuri, mipango kwenye eneo la mwisho nakosekana. Cuthbert Zigula anamwita, we vipi, njoo, mbona unafanya madhambi? Anambia tulia, anambia sawa. Fair play ile. Ligi ya mabingwa wa mikoa kwa mwaka 2019 mwaka 2020 ikidhaminiwa na shirikisho la soka la Tanzania TFF, na hii ni TFF TV live. Unaweza ukafuatilia kupitia account. Mambo haya yanaendelea huku na kwingineko. Account ile ya Tan Football ukafollow Instagram na Twitter. Wanataka kufanya mabadiliko. Wanataka kufanya mabadiliko timu zote mbili kama unavyoona. Hakika mchezo unaendelea. Kabasa cheza kwake nahodha kule Abdul Mashaka. Jezi nambari 6 amechukua Nyamongo hivi sasa ni Elia Samson, na kwenda jezi nambari 13 David Nyaucho. David Nyaucho anaingiza ndani kule, nafasi hiyo jezi nambari 12 anachelewa pale Daniel Richard. Anatoka jezi nambari 12 kwa upande wa Muheza, kwa upande wa Nyamongo. Mabadiliko yale, jezi nambari 10 anatoka anaingia jezi nambari 3. Jezi nambari 3 ameingia, ametoka Chelangwa Athmani, ameingia pia jezi nambari 2 na kutoka jezi nambari 12 Daniel Richard. Baada ya mabadiliko yanaendelea, hata kuingia jezi nambari 16 Abbas Nzia Jose anaingia. Abbas Nzia Jose anatoka jezi nambari 2 Ramadhan Nyago ameshatoka tayari. Mchezo sasa unaendelea. Cheza mpira mrefu sasa. Nzia Jose mpira wake wa kwanza anaudonoa kule. Wamekwenda sasa vijana hawa, wamepoteza vijana wa Nyamongo. Anakwenda sasa Emmanuel Aule, pasi mujarab kule Aule, kona kona, anaanzisha kwa haraka haraka kule Emmanuel, cheza mpira mrefu ndani kule, goal kick.
Patrick Petro, mpira umetoka nje, anakwenda kurusha Emmanuel Aule, anarejeshewa. Aule anacheza kule mpira mrefu kumtafuta Nzia Jose. Nzia Jose Ramadhan kapita kule, goalkeeper katoa ule mpira nje, bado kwa haraka haraka Nzia Jose cheza kule ndani, nafasi Nzia Jose bado kwake Aule, ingiza ndani kule, cheza goalkeeper kule Arsene Robert kwake jezi nambari 11 Yohana Shija, cheza mpira mrefu sasa, lakini wapi, anafika kwa uzuri kabisa yule Shaban Ramadhan, mpira unakataa, mtu anazungukwa, anakwenda sasa jezi nambari 13 David Nyaucho anacheza cross moja mujarabu kule, anakataa kule, jezi nambari 9 Said Kinyonga, kona kona, anakwenda kucheza jezi nambari 13 David Nyaucho, kona mujarab ndani, anaruka kule, anakataa bado, mpira wa kurushwa. Dakika ya 15 ya mchezo, bila bila, rusha kule ndani, anaruka kule, ngome na gonga kule kwenye besela kule, goal kick. Timu hizo zikiwa zinaingia dimbani kwa ajili ya maandalizi ya awali kuelekea mechi ya saa 10. Nafasi Nzia Jose anakosa nafasi, kona. Basi yeye na kipa pale anakosa nafasi, anapata kona. Anapata kona. Anakwenda kucheza kona kule Emmanuel Aule. Cheza mpira ndani kule, ndani kule, anaruka. Kosa nafasi, goal kick. Anaweka goalkeeper pale Arsene Robert. Anacheza mpira mrefu kule, mpira unatoka nje, unakuwa ni wa kurushwa. Anakwenda kurusha jezi nambari 7 Emmanuel Aule upande wa Muheza. Muheza 0, Nyamongo 0. Muheza wamevaa jezi za blue. Offside amekwisha kuotea pale jezi nambari 5 Kasim Maulid. Cheza kwa uzuri kabisa Shaban Ramadhan. Cheza pembeni sasa Nyaucho. Shaban Ramadhan cheza kule pembeni, anakwenda sasa jezi nambari 2 aliyeingia nguvu mpya Bernard Maranja. Goal kick. Bernard Maranja. Mtu kapigwa kule kanzu, ngome imeitika. Abdul Mashaka cheza, wanakwenda sasa vijana wa Muheza katikati mwa kiwanja pale, wanapotea sasa, wanachukua Atanasi. Atanasi kampa sasa kule Nyaucho. Nyaucho kampiga mtu chega. Nyaucho anapiga pale shuti mkaa, anakosa nafasi, wanakwenda sasa jezi nambari 5 Kashim Maulid. Kashim Maulid. Kashim Maulid. Kashim Maulid anacheza kule, mpira wake unapotea, bado nao Kashim Maulid kwake Aule. Aule Emmanuel.
David Maranja anaweka kichwa pale, mtu anaguswa pale kichwani, mpira uwekwe chini. Anaweka jezi nambari 4 mgongoni. Kucheza mpira mrefu lakini anauchukua sasa David Nyaucho kapoteza mpira kule. David Nyaucho cheza mpira mrefu kule, anakwenda jezi nambari 19 Ramadhani Kasim. Ramadhani Kasim anamiliki bado. Anacheza kule pasi, mpira unapotea. Kabala cheza kule pembeni, wanakwenda vijana wa Muheza. Haule mpira wake mrefu kule. Abbas Nzia zose atawai, anawahi Abbas. Abasi cheza mpira mrefu ndani kule, nafasi hiyo kwa Muheza, mtu anatengewa kule. Goal kick. Jezi nambari 4 Patrick Petro. Wana madhambi anafanyiwa pale madhambi. Mwamuzi anasema huo mpira upigwe kuelekezwa Nyamongo. Bao ni bila kwa bila. Dakika ilielekea ya 20 ya mchezo. Kipindi ni cha pili. Nyamongo 0 Muheza 0. Anajaza ndani kule. Nafasi hiyo Abasi amefika jezi nambari 14 kule. Anautoa ule mpira, bado mpira hujatoka mbali sana. Edson Mturi, lakini mpira unaingiliwa pale. Edson Mturi tena anaokoa kule, mpira unapigwa mrefu kule. Anawahi Maranja David. Maranja anaambiwa, Maranja vipi, cheza mpira. Maranja katoa pasi, wanakwenda sasa vijana wa Nyamongo. Anakwenda Nyamongo sasa Yohana Shija. Yohana Shija anaangushwa, mwamuzi anasema nimeona mpira upigwe kuelekezwa langoni mwa vijana wa Muheza. Anakwenda kucheza nani mpira wa ikabu? Yupo pale Yohana Shija, yupo David na Painathel Yusuf. Maranja kama ameachiwa hivi, yupo David Shija anacheza mpira mrefu kule, goal kick. Bado wana Nyaucho David kwake Maranja, mpira unapotea, wanachukua Muheza. Jezi nambari 7 Aule Emmanuel katikati mwa kiwanja anakataa kwa uzuri kabisa Maranja. Jezi nambari 6 katikati mwa kiwanja Thomas Kabasa, mtu kapigwa kabari pale, ngome imekutika pembeni sasa, lakini anafika Edson Mturi anatoa mpira nje. Jaza ndani kule, kosa nafasi pale, namna gani vijana bado. Basi goal kick. Cheza mpira mrefu kule, jezi nambari 6 pale Thomas Elia Samson, lakini anakosa nafasi, anajaza kule goal kick. Goal kick. Anakwenda kucheza goalkeeper Asen Robert. Asen Robert cheza mpira mzuri kule, anamtafuta kijana yule na kipara chake, ni mchezaji tu mdogo na kipara, anaitwa Elia Samson. Elia Samson anaanzisha kwa haraka haraka pale, jezi nambari 9 Painathel Yusuf, lakini Edison Mturi anafika, anarejesha kwa goalkeeper wake pale Asen Robert, katikati mwa kiwanja pale Asin kwa Elia Yohana, Edison Mturi nahodha, wanapigana zile pasi za kisigino, wanakwenda sasa. Wanakwenda sasa kule Maranja, bado anamiliki jezi nambari 6 mgongoni, lakini mwamuzi anamwambia nini? Mpira upigwe kuelekezwa katika lango la timu ya Muheza. Anaenda kuweka ule mpira chini pale ni Bernardo James. Bernardo James, mtazamaji wa TFF TV, dakika ya 26, Bernardo cheza mpira mrefu kule, anakataa ule Ramadhan, anaruka tena kipara Elias Samson anapiga shuti, lakini anaunyaka goalkeeper Jumbe Musa. Jumbe Musa anamdondoshea Shaban Ramadhan. Shaban Ramadhan naye Juma Mkabara cheza mpira mrefu kule kumtafuta jezi nambari 19 Ramadhan Kasim, lakini anapotea. Mtu kawekewa kule, anapoteza na yeye jezi nambari 5 Kasim Maulid, kapigwa chenga katikati mwa kiwanja, wanakwenda vijana wa Nyamongo. Maranja akaweka offside. Ligi ya mabingwa mikoa, mtazamaji, timu 4 zitalazimika kurejea nyumbani na timu 4 kubaki katika mashindano. Wanakwenda sasa jezi nambari 11 Yohana Shija cheza kule, wanakwenda sasa Haule mtu anamiliki pale jezi nambari 5 Kasim Maulid anapotea, anakwenda sasa kule pembeni Juma Mkabara cheza ndani, anakataa jezi nambari 4 pale Patrick Petro, bado anamiliki Muheza. Abdul Mashaka anajaza ndani, anaruka kule, mna mtu. Baadaye saa 10 kuna mechi nyingine pia tutakuletea live. Wanakwenda Maranja, mpira unamgonga kwenye ugoko, pigwa chenga pale, ngome nakubali, napiga kule pembeni, wanapotea, anafanyiwa madhambi pale, mpira upigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Muheza. Dakika inaelekea 28, bao ni bila kwa bila, mchezaji ikiwa yuko chini pale anagangwa gangwa. Viongozi hao James Mwagama, rais wa TFF, Wallace Karia wakiwa wanafuatilia mtanange huu moja kwa moja, lakini pia wadau wao wakiwa ndio wanaingia kufuatilia yale ambayo yanajiri katika uwanja wa Lake Tanganyika hapa.
Mimi jina langu naitwa Juma Ayo, hii ni TFF TV, tuko live moja kwa moja kutokea katika dimba hili la Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Ameshanyanyuka tayari, ameonyeshwa mtu kadi ya njano pale, atakuwa ni Thomas Kabase yule, ameonyeshwa kadi ya njano, cheza kila mpira mrefu, anakataa Aule. Wanachukua sasa vijana wa Muheza, cheza mpira mrefu kule, wanakwenda tena vijana wa Muheza katikati mwa kiwanja pale. Abasi kampiga mtu chenga, weka katikati, cheza kule juu, Aule, mpira unatoka nje. Emmanuel Aule, mpira unakatika, unatoka nje, anakwenda kurusha kule. Elia Samson anarejeshewa, kampiga mtu chenga, cheza kule mpira mrefu, anakwenda Maranja, anarudishiwa goalkeeper kule Jumbe Musa. Jumbe Musa anatoka kwa jezi nambari 12 Abdul Mashaka nahodha, kashaucheza kule, mpira unapotea. Wanachukua sasa vijana wa Nyamongo. Timu zote hazijashinda mchezo hata mmoja, zimekutana sasa. Wanakuambia ukiwa wa mwisho darasani basi na kuna mwenzio pia naye mnakuwa wa mwisho, na mkikutana wa mwisho wote lazima atapatikana wa kwanza. Jaza kule, ngome imepita kwenye ugoko kule, mpira unaondolewa. Na ukiwa wa kwanza darasani kuna wa kwanza mwenzio, mkikutana atapatikana wa mwisho. Cheza mpira mrefu sasa, nafasi hiyo kwa Ramadhani Kasim. Ramadhani amiliki wenzake wako peke yao pale, anacheza goalkeeper pale kwa uzuri kabisa Jumbe Musa. Hassan Robert. Hassan Robert kwa haraka haraka anampa pale jezi nambari 5 mgongoni. Yule ni Elia Yohana. Elia anapiga chenga, mpira unakataa. Bado wanao wanamiliki vijana, anachukua Edison Mturi. Edison Mturi cheza mpira mrefu sasa kule. Wanakwenda sasa vijana tena hawa wa Muheza, lakini mpira unapotea, anarejeshewa goalkeeper Hassan Robert. Hapa goli ikipatikana ni moja kwa hali inavyoonekana, na isipopatikana itaisha sare. Wanasema wamekutana wenyewe, anaweka kambani kwa uzuri kabisa. Sasa pale ni nahodha Emmanuel Atanasi, mpira unapotea, wanakwenda bado vijana wa Nyamongo. Elia anaupiga ugoko, ngoma inakataa. Anafanya nafasi, anakwenda sasa nafasi hiyo. Nafasi kwa Nyamongo, jezi nambari 9 anapiga shuti, goal kick. Namna gani kijana yule, jezi nambari 9 Painathel Yusuf. Timu zote ukiona zinavyocheza muone matumaini ya goli kufungwa tu zinalingana uwezo, wanacheza pale. Hidi Kinyonga kwake Kabasa, ameshatoa kwake Aule. Aule anacheza ule mpira, anaumiliki sasa Elia Samson. Elia kaupoteza, wanaondoka sasa katikati mwa dimba pale. Elia Yohana anacheza, anakataa Edison Mturi, bado anao Abbas Nzia Jose, Nzia Jose Abbas cheza kule mpira mrefu, nafasi, anapiga shuti moja, go! Jezi nambari 5 Kasim Maulid. Kasim Maulid. Kasim Maulid. Dakika 32 anaipatia timu yake ya Muheza bao. Pana shaka watarudi Tanga patupu, watarudi na chochote, watarudi na alama tatu pana shaka. Sasa ni kazi kwao kulinda goli lao moja. Ameshaanza kwa haraka haraka Emmanuel Atanasi pembeni pale kumtafuta Patrick na kule jezi nambari 13 David Nyaucho kaweka kule pasi na kubali kwake Maranja. Maranja lakini ananyaka goalkeeper pale, cheza kule offside. Pana shaka alikuwa amekwisha kuotea. Ramadhani Kasim anaweka pale. Arsene Robert cheza mpira mrefu kule, Kinyonga anakataa nafasi hiyo sasa Maranja, lakini anafika tena naudha pale Thomas Kabasa anakwenda kucheza Thomas Kabasa katikati pale kwa mtafuta jezi nambari 3 Kasim, cheza katikati jezi nambari 8 Juma Mkabala. Juma ngome inacheza mpira mrefu kule, lakini mpira unakataliwa na Elia Yohana. Wanakwenda sasa, Yohana anamtafuta sasa jezi nambari 13 yule Nyaucho kwake Manuel Atanasi, mtu yule ataufikia na nyang'anywa, ambaye umeonawa, anaambiwa umeunawa. Anakwenda kucheza jezi nambari 3 mgongoni. Nafasi hiyo cheza kule, goal kick. Jezi nambari 5 alicheza ule mpira Elia Yohana, mpira ukatoka sentimita chache, hakuna goli. Dakika ya 35, baada ya 15, anaruka kule, anachukua Emmanuel Aule, Emmanuel Aule anaweka kule sasa, anakwenda namna gani hapa, anacheza ndani kule, anawahi jezi nambari 24 Shaban Ramadhan anataka kupiga chenga, ngome inakataa. Cheza mpira mrefu kule ndani, unatoka nje. Wamerusha kwa haraka haraka kwake jezi nambari 8 Juma Mkabara, cheza katikati, Ziasose anapiga pasi inakubali ile, piga shuti moja nakataa kwa goalkeeper kule Arsene Robert. Anatafuta bao la pili, mfungaji wa bao Kashim, goal kick. Wanachukua tena Muheza Nyamongo, wametipeta hivi, wanakwenda mfungaji wa bao Kashim Nzia Sose kaomba, lakini anafika Edson Mturi, ambiwa umefanyiwa madhambi, mtu kafanyiwa madhambi huku, tanikuvute. Lakini Nyamongo mpaka sasa wameshambulia kichapo cha goli moja, wanataka kufanya mabadiliko. Alikuwa amegongwa kidogo pale Elia Samson, Kinyonga anakataa nafasi sasa. Nzia Jose cheza mpira mrefu kule, anaumiliki mtu kaumiliki, wanakwenda sasa Muheza. Abasi ajaza ndani kule, anakataa Mturi kule, kona kona, anarejea dimbani Elia Samson. Wakati kuna mabadiliko, wanaingiza watu Muheza, nadhani wote waonje kabumbu. Anatoka mfungaji wa bao Kasim Maulid, anaingia jezi nambari 23 Kondo Kondo, na anatoka jezi nambari 19 Ramadhan Kasim, anaingia jezi nambari 22 Isa Nasor. Anacheza kule nafasi hiyo, lakini anachukua sasa vijana wa Nyamongo. Cheza kule katikati kumtafuta, fanyiwa madhambi pale, aliudonoa ule mpira, aliudonoa ule mpira Bernard Maranja. Wanakwenda kwa jezi nambari 13 David Nyaucho kwake Bernard Maranja.
Anakwenda tena Nyaucho. Nyaucho anataka kupiga chenga, kona. Jaza ndani kule, anatafuta bao la kusawazisha, lakini mpira unakata katika pale, bado wanaumiliki, lakini goalkeeper anafikia pale, Jumbe Musa. Dakika moja ya nyongeza, mtazamaji wa TFF TV. Anarusha Nyaucho, Atanasi cheza ndani kule, anaruka, nafasi anakosa, mtu anahamisha badala ya kufunga kule Maranja, lakini anachukua sasa Mturi. Mturi weka katikati mwa kiwanja na kwenda sasa, anafika tena mtu anataka kunyoka, ameunao pale, mwamuzi amecheza mpira kabisa. Wakati wote mtanange utamalizika hapa, wakati wote mtazamaji, mtanange utamalizika hapa. Dakika 90 zinatimitika hapa, mtazamaji wa TFF TV. Mchezo unamalizika, Nyamongo wanafungwa goli 1-0 dhidi ya Muheza ya Tanga, pamoja na kwamba timu zote zimeshindwa kuendelea mbele katika hatua ya nusu fainali, zinaaga mashindano, lakini Muheza watarudi Tanga wakiwa wanajinasibu kwa kukusanya alama walau 3 sasa, lakini vijana wa Nyamongo watarudi Tarime huko Mara huko bila chochote, wakiwa wamefunga goli moja pekee katika mashindano haya. Na saa 10 itakuwepo hapa tena muda sio mrefu, ambapo tutakuwa na mechi kati ya Tandahimba ambao watakuwa wanacheza dhidi ya Kurugenzi, au ni Tandahimba wakiwa wanajiandaa kabisa kwa ajili ya mechi ya baadaye. Na mwamuzi hao wakiwa wameubeba mpira wanaondoka wakiongozwa na Kasbet Zingula baada ya kumaliza dakika zote 90. Mimi naitwa Juma Ayo, tutakutana tena saa 10 hapa mtazamaji wa TFF TV kwa ajili ya matangazo mengine ya mechi kati ya Tandahimba dhidi ya Kurugenzi kutokea kule Simiyu.